Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana njema Mungu ametupatia wewe pamoja na mimi. TV yako pendwa, Bado Kuna Ushindi TV. Kipindi kilicho mbele yako kinachokujia ni kipindi kinachojulikana kwa jina la Zijue Lulu za Maisha. Zijue Lulu za Maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Anayekuletea kipindi hicho ni mimi rafiki yako na ndugu yako mtumishi wa Mungu Daniel Anthony Kitua, nikikuletea mubashara kutoka Dodoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaendelea na mfuatano wa kipindi chetu cha Lulu za Maisha kwenye somo linalosema Zijue Sababu za Mafanikio katika Maisha Yako. Tulianza na sura ya kwanza iliyokuwa ina jina linalosema Zijue Funguo Tano za Mafanikio Yako. Na sasa tuko kwenye sura ya pili inayosema kila mafanikio yana sababu. Kila mafanikio yana sababu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu yoyote ambaye amefanikiwa, basi kuna sababu ya mafanikio hayo. Na lengo la kujifundisha mafundisho haya ni kutaka kukuhamasisha na kukutia moyo usikate tamaa wala kuchoka kwa sababu ya mazingira na hali unayoipitia. Nataka ufahamu ya kwamba kila mafanikio yana sababu. Hebu tafuta sababu ya mafanikio yako ili uweze kufanikiwa, kwa sababu Mungu amekusudia na anataka ufanikiwe. Sasa hii tunayokuletea ni sehemu ya nne, na itakuwa sehemu ya mwisho katika sura ya pili. Hebu ungana na sisi baada ya muda mfupi ili tuweze kuendelea na kipengele chetu hiki cha mwisho. Mungu akubariki sana. Baada ya dakika chache tutakutana tena kuendelea na kazi. Mungu akubariki.
Aile ile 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 Yesu kiboko ya matatizo. Usiende kwa waganga watakutapeli, utaisha we. Yeah.
Haleluya, haleluya. Nakusalimu kwa jina la Yesu, mtumishi wa Mungu. Napenda kukualika na kukukaribisha kwa ajili ya semina itakayofanyika mwezi huu tarehe 29 mpaka tarehe 31 mwaka 2024. Nikukaribishe mtumishi wa Mungu, tutakuwa live tukiwa na Bado Kuna Ushindi TV. Semina hiyo itafanyika Dar es Salaam, Ilala. Nikukaribishe mtu wa Mungu. Muda itakuwa inaanza saa 9 mpaka saa 12. Karibu sana mtu wa Dar es Salaam na mtu yoyote ambaye unanitazama na kunisikiliza, ninakuomba ujiandae kwa ajili ya hiyo semina. Ninaamini Yesu Kristo atakuwa pamoja nasi. Ni mimi mtumishi wako Nabii Esther Emmanuel Masanja. Karibu sana. Asante.
Sasa njoni tulitaje jina la Yesu. Twende. Ale Yesu. Yesu. Ale Yesu. Yesu. Ale Yesu. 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 Ndiyo, ni mfalme. Hebu turudie tena kulita jina hili. Twende. Ale Yesu. Yesu. Ale Yesu. Yesu. Ale Yesu. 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 Ale Yesu.
Basi Mungu wa mbinguni akubariki. Bila shaka umemakinika na uko tayari tuweze kuendelea na sehemu ya mwisho katika sura yetu ya pili, kila mafanikio yana sababu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ambavyo tulikuwa tunazungumza habari ya Yakobo alivyowabariki wajukuu zake watoto wa Yusufu katika kitabu cha Mwanzo sura ya 48 mstari wa 13 na wa 14, nataka tuendelee mbele tena. Nataka niseme Mungu anajua kwamba wewe utafanikiwa. Wakati wewe umekata tamaa, basi Mungu anajua utafanikiwa, na kama tu utamtafuta. Na ndio maana Biblia inasema mkabidhi Bwana njia zako, kisha mtumainie yeye, naye atafanya. Basi tuanze kwa kuomba. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa ajili ya wakati mzuri huu. Naomba msaidie msikilizaji wangu na mtazamaji wangu wa kipindi hiki cha Lulu za Maisha ili aweze kuelewana na kusudi lako. Naomba ukamfanye kuwa wakili mzuri wa kupeleka ujumbe kwa watu wengine, ili watu wengine waweze kufahamu kile unachotaka wakifahamu kwa ajili ya kufanikiwa sana katika maisha yao, kwa jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kila mafanikio yana sababu. Kila mafanikio yana sababu.
Kuna watu ambao wanaona kazi ndiyo sababu ya mafanikio yao. Kuna watu hao ambao wanaona kazi ndiyo sababu ya mafanikio yao. Lakini kupigania mafanikio bila kufanya kazi sana ni kama kujaribu kuvuna pale ambapo haukupanda. Mtu anayetaka kusema anataka kufanikiwa lakini hana kazi anayofanya ni sawasawa na kuvuna mahali ambapo hukulima wala hukupanda. Bwana Yesu Kristo asifiwe, alisema mtumishi wa Mungu David Billy. Na kuna anayesema kuwa kuna jambo moja la kutisha, la kukatisha tamaa juu ya kanuni za mafanikio. Kuna jambo moja la kukatisha tamaa juu ya kanuni za mafanikio. Sikiliza, kanuni haziwezi kufanya kazi kama hufanyi kazi. Ili kanuni zifanye kazi ni pale unapochukua hatua kufanya kazi. Kanuni haziwezi kufanya kazi pasipo kufanya kazi. Kwa hiyo ukitaka kukata tamaa, tumia kanuni pasipo kufanya kazi. Kazi ya kanuni ni kuelekeza namna ya kufanya kwa usahihi unapofanya kazi ili upate matokeo yanayotokana na zile kanuni unazozitumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka uelewe kwamba kufanya kazi kwa bidii ni daraja la kuvuka kwenda kwenye mafanikio. Kwa hiyo watu wanaofanya kazi kwa bidii na huku wakitegemea na kutumia kanuni zilizopo na imani yao wameiweka kwa Mungu, hiyo ni hatua ya mafanikio katika maisha yako. Ni hatua ya mafanikio katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna watu wengine ambao wanatoa sababu ya mafanikio ni kufikiri. Biblia inasema unavyofikiri ndivyo utakavyokuwa, aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Sikiliza, mambo mengi ambayo tunayaona, matokeo ya vitu ambavyo tunaviona ni watoto wa kufikiri. Kwa hiyo ukishakuwa na fikra, fikra ni mzazi na matokeo ni mtoto. Kwa hiyo ni vizuri uwe makini kwa namna unavyoangalia na kufikiria mambo. Fikra yako inaweza kukupa mambo chanya au mambo hasi. Kwa hiyo kuwa mwangalifu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama unafikiria unaweza, unaweza. Kama unafikiria huwezi, huwezi. Kwa hiyo ukifikiria unaweza, basi utaweza, na ukifikiria huwezi, utakuwa hauwezi. Na hilo pia ni sawa, alisema mtumishi wa Mungu Mary K. Ash. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna mambo na sababu ya mafanikio yanayotokana na mtazamo chanya. Kiwango unachokuwa na mtazamo chanya juu ya kutazama mambo na kuyatendea kazi, lazima yakupe mafanikio. Nisikilize mtu wa Mungu, mshindi kila mara ni sehemu ya jibu. Mtu akisema kwamba yeye ni mshindi, maanake amejibu kwamba amekuwa mshindi kutokana na namna alivyofikiri ama alivyotenda. Na mara zote mtu anayeshindwa ni sehemu ya tatizo. Yeyote anayeshindwa lazima atakuwa na tatizo lililosababisha ashinde. Kwa hiyo mshindi ni sababu ya kuwa mshindi, na kushindwa ni tatizo la kushindwa kufikia lengo. Mshindi siku zote huwa anasema ngoja nikusaidie. Anayeshindwa anasema si kazi yangu. Mshindi anajibu kwa kila tatizo, anayeshindwa anatoa tatizo kwa kila jibu. Haleluya. Siku zote mshindi huwa anajibu, lakini siku zote aliyeshindwa hutoa tatizo juu ya kila jibu. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Mshindi anaona rangi ya kijani kila palipo na mchanga. Aliyeshindwa anaona palipo na rangi ya kijani. Haleluya. Anaona mchanga palipo na rangi ya kijani. Unaona tofauti? Siku zote mshindi huwa anawaza mambo chanya, mshindwa huwa anawaza negative. Kwa hiyo mshindi huwa anaona palipo na mchanga pana rangi ya kijani, yaani pale ambapo haiwezekani panawezekana. Lakini anayeshindwa anaona palipo na majani kwamba pana mchanga, kwamba hata mahali penye fursa bado yeye hawezi kufanikiwa. Kwa hiyo kufikiri vizuri ni sababu ya kufanikiwa. Kama unataka kufikiri, jitahidi, unataka kufanikiwa, jitahidi sana kuwa na mawazo chanya, mawazo yenye imani na kuthibitisha kwamba unaweza, kwa sababu Mungu amekusudia uweze. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize mtu wa Mungu. Haleluya. Inaweza kuwa ni jibu gumu kwamba inawezekana, lakini anayeshindwa anasema inawezekana, lakini ni vigumu sana. Wakati yule anasema pamoja na kwamba naona ugumu, lakini kuna njia. Ndio maana Waswahili wanasema palipo na udhia pendeza nini rupia. Maana yake palipo na magumu kuna namna unaweza kuyafanya magumu yakiwa rahisi. Hayo ni mawazo ya mshindi. Lakini mshindi wa siku zote yeye Inawezekana anasema ni vigumu sana. Usikubali kuishi katika ni vigumu sana. Badilisha mtazamo wako uanze kuishi katika inawezekana. Jina la Bwana Yesu Kristo wa Nazareti lisifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakutakia kufne. Na kwa nini unafanikiwa zaidi ya maelfu wenye kazi ile ile na cheo kile kile cha general manager kama wewe? Yule Edward Cole alikaa kwa kufikiri kidogo. Alifikiria kwa kidogo kidogo, alafu akajibu akasema, ninapenda matatizo. Ninapenda matatizo. Haleluya. Matajiri huwa hawaulizi imekuwaje juu ya jambo hili au ni nani aliyesababisha, bali wao huwaza ni nini kifanyike ili jambo hili niweze kulitatua na lifanikiwe. Ubarikiwe. Kumbuka kila mafanikio yana sababu. Tafuta sababu ya kufanikiwa kwako. Tafuta sababu ya kufanikiwa kwako, kwa sababu kila mafanikio yana sababu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Kila mafanikio yana sababu. Tafuta sababu ya kufanikiwa kwako. Mungu amekuita na anataka ufanikiwe. Kufanikiwa ni wewe mwenyewe, unaweza ukaamua usifanikiwe. Haleluya. Katika masomo haya tunayojifundisha juu ya Zijue Sababu za Mafanikio Yako Maishani Mwako, tutajifundisha vitu mbalimbali vitakavyokujia, vitakavyonyanyua imani yako na kukupa tija na kuanza safari mpya ya kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize, Habakuki aliwahi kusema maneno haya katika Habakuki sura ile ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Mimi nitasimama katika zamu yangu, nitaweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia. Nina jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu. Bwana akanijibu akasema, iandike njozi hii ukaifanya iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuona kama maji. Maana njozi hii bado ni kwa wakati wake ulioamriwa, inafanya haraka ili kuufikia mwisho wake, wala haitasema uongo. Ijapokawia ingojee, kwa kuwa haina budi itakuja. Kwa hiyo hebu andaa lazima ujifundishe kuratibu na kupanga mipango. Katika sura inayofuata, sura ya 3, itakuwa na kichwa kinachosema sababu ya kufanikiwa ni kupanga. Tutakuonyesha mambo mbalimbali yatakayokufanya ufanikiwe kwa sababu umepanga. Mungu akubarikiwe sana sana sana. Nataka ufahamu na kukumbuka ya kwamba kila mafanikio yana sababu. Tafuta sababu ya kufanikiwa kwako. Mungu anakusubiri utakapobaini sababu ya kufanikiwa kwako, Mungu atanyosha mkono wake kukubariki kupitia sababu hiyo na utainuliwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapofikia mwisho, nataka niombe pamoja na wewe. Ninamshukuru Mungu, umekuwa mwaminifu sana ukitufuatilia tangu tumeanza sura hii ya pili, na hii ni sehemu ya 5. Mungu akubariki. Hebu yafanyie kazi uliojifundisha kwa faida na mustakabali wa kufanikiwa kwako katika jina la Yesu. Basi tuombe. Baba, kwa jina la Yesu, acha uinuliwe na kutukuzwa. Ninajua jambo moja tu, ukiwa upande wetu hakuna atakayekuwa juu yetu. Ninakiri ya kwamba wewe unaweza, na ninakiri ya kwamba hakuna aliye na nguvu kama wewe. Hebu mbariki msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, ili ajue kila mafanikio yana sababu. Atafute sababu ya kufanikiwa kwake ili afanikiwe katika namna uliyomuita, kwa kuwa Mungu umekusudia kumpa kufanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Ninakwenda kinyume na uongo wa shetani na mafundisho mafu yanayosimama kuwadanganya watu. Mungu, ninayafuta katika ulimwengu wa roho na ninapanda utukufu wako na heshima yako juu yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Basi mtumishi wa Mungu ubarikiwe sana. Asante kwa kutufuatilia, asante kwa kuwa balozi mzuri unaowashirikisha wengine juu ya kipindi chetu kizuri cha Zijue Lulu za Maisha na juu ya channel yako nzuri, channel inayoitwa Bado Kuna Ushindi TV. Ubarikiwe sana. Kwa kuwasiliana nasi unaweza ukapiga namba zifuatazo. Utaanza na alama ya kujumlisha 255 629 920 640 au 255 629 920 na 640. Ubarikiwe sana mpaka wakati mwingine. Ni rafiki yako, ndugu yako anayekupenda sana. Tutaonana wakati mwingine katika majaliwa. Ubarikiwe na ubaki umeinuliwa kwa jina la Yesu, amen.